Ninayo taarifa kuhusiana na tamko ambalo wamelitoa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga mara baada ya kubaini kuwepo kwa jezi feki huko mitaani. Sasa kauli rasmi ambayo wameweza kuweza kuitoa Yanga kuhusiana na hao watu ambao wanahusika au hao watu ambao wanaihujumu, tuseme hivyo, kwa sababu hiyo ni hujuma kwa timu. Kama timu imefanya ubunifu wake alafu kuna mtu yeye anaamua kuweza kutumia ule ubunifu kwa ajili ya kuweza kujinufaisha na kuirudisha nyuma timu au maendeleo ya klabu, tunasema kwamba hiyo ni hujuma. Kwa hiyo Yanga uongozi umetoa tamko kuhusiana na taarifa hizo na wale ambao wanahusika au wahusika wote, ni kipi ambacho kitafanyika. Nitakufahamisha hapa kuhusiana na taarifa hiyo kwa uzuri zaidi ama kwa undani zaidi. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo na unaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva kwenye Twitter na Instagram, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Na taarifa ziko nyingi sana za kuweza kukufahamisha, au kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa hivi sasa ya kuweza kukufahamisha kwa undani zaidi. Hasani Bumbuli wakati tunazungumza naye aliweka wazi kuhusiana na jezi ambazo zimetolewa na akasema kwamba ni kwa ajili ya mashabiki, lakini pia zilitolewa zile jezi nyingine kwa ajili ya mazoezi kwa wachezaji wa kikosi hicho cha Yanga, lakini pia sambamba na jezi mpya zilizokuja, zilikuja pamoja na yale madira, unafahamu madera kwa ajili ya kina mama, sio madira, madera kwa ajili ya kina mama pia iliweza kuweza kutolewa sambamba na hizo jezi mpya. Sasa imegundulika kwamba kuna watu ambao hawana nia njema na hawana nia nzuri na klabu ya soka ya Yanga kwa kuanza kuuza jezi hizo feki, ama kwa kubaini kwamba kuna uuzaji wa jezi feki ambao unaendelea kwa hivi sasa. Na Yanga wametoa taarifa rasmi kabisa ambayo hii imechapishwa kupitia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na mimi wacha nisome kama ambavyo wameiandika Yanga. Uongozi wa klabu ya Yanga unaiarifu umma kwamba umebaini uwepo wa jezi feki ambazo zimekuwa zikiuzwa kwa wanayanga katika maeneo mbalimbali nchini, hasa kwenye mikoa ya Mbeya, mikoa ya Rukwa, Shinyanga na mikoa mingine ya pembezoni. Tunapenda kuwaarifu wanayanga wote kuweza kutoa taarifa zaidi ya juu ya wauzaji wa jezi feki ambazo wanahujumu uchumi wa club na pia kutokununua jezi hizo, kwani kufanya hivyo ni kuikosesha mapato club na kuwanufaisha watu binafsi. Taarifa hiyo inaendelea kueleza kwamba jezi halisi za Yanga zinapatikana nchi nzima, zikiwa na vitobo vya mduara vyenye umbo V. Maana ni kwamba amejaribu kuweza kuelezea sasa jinsi ambavyo jezi zilivyo, mduara zenye umbo V, pande za ubavuni, pia nembo ya Yanga na ile ya GSM zote ni za plastiki. Na taarifa inaendelea kusema kwamba klabu inatoa onyo kali. Klabu inatoa onyo kwa wauzaji na wasambazaji wa jezi feki za Yanga kuacha mara moja, kwani hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao pindi watakapotiwa mikononi mwa vyombo vya sheria. Na taarifa hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kwa umma ambayo Yanga ameitoa kwenda kwa wale ambao wanauza jezi feki ama wale ambao wanaohujumu uchumi wa club Ndivyo ambavyo tunaweza kusema hivyo. Na uongozi umetoa tamko sasa na jinsi gani ambavyo watafanya. Kwa hiyo ukibainika au kwa watakaobainika, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Na tunafahamu au inafahamika kwamba watengenezaji na wasambazaji wa jezi waliopewa tenda ni kampuni ya GSM. GSM ndio wana mandate au tuseme kwamba ndio ambao wana uwezo wa kuweza kusambaza jezi, lakini pia kuweza kuuza jezi na kutengeneza jezi. Yaani hao ndio wana mamlaka ya kuweza kutumia ile nembo ya Yanga ili kuweza kutengeneza jezi. Kwa hiyo kwa wale ambao sasa wanatumia nembo ya Yanga na hawana kibali hicho, na hakuna mtu mwingine ambaye amepewa tenda hiyo, ni GSM peke yao. Kwa hiyo wale ambao wameamua kuweza kujitengenezea jezi, maanake ni kwamba hawa wapo kinyume na utaratibu, lakini pia kinyume na sheria jinsi ambavyo inaelekeza, kwa sababu uongozi ulisema kwamba GSM ndiye atakayehusika kwenye kutengeneza jezi pamoja na kuweza kuzisambaza jezi hizo. Hiyo yote ni kuweza kulinda nembo ya club isitumike tofauti, lakini pia lengo ni kuweza kukusanya mapato mengi zaidi ambayo yanaweza kuweza kuisaidia timu kwa kukuza uchumi wake wao wenyewe, lakini pia baadhi ya mambo kuweza kujiendesha ndani ya timu. Kwa hiyo mambo yamebadilika sasa hivi tofauti na zamani. Yanga hii ya hivi sasa sio Yanga ile ya miaka 6-7 iliyopita. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana. Nitoe tu pia hata mimi wito kwa wale ambao wanafanya vitu hivi basi kuweza kuacha mara moja ili kuweza kutokuitia hasara club. Lakini maanake ni kwamba kama watu watanunua jezi feki, wataacha kununua jezi original ambazo zimetengenezwa kwa manufaa ya klabu kwa ujumla. Kwa hiyo taarifa ni hiyo ambayo nimeona nikufahamishe ili uweze kufahamu kuhusiana na tamko pia ambalo uongozi umeweza kuweza kulitoa. Big up sana kwa Patrick Dominic, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, lakini pia big up kwa Rahel Bujul aka Rachel, lakini pia big up sana kwa Julius Senzia, lakini pia nitoe big up kwa Evans Maseri, big up sana kwako, pamoja na Rogers Jonas kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Musa Suleiman, big up sana kwako Musa Suleiman, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Robert Rovacatus, anafahamika hivyo, big up sana kwako, lakini pia big up kwa Nestori Samueli, na big up nyingine kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Na big up nyingine nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitayafanyia kazi kwenye kile ambacho tutakuwa kuweza kukiandika. Wacha nikukumbushe, jiunge tu kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na ripoti mbalimbali. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.